Niwe nimeshatoka nchini Tanzania, na wakati nimepewa masaa 24 nilipewa kwa mdomo, na hata nilipouliza kosa langu liko wapi, sikuambiwa nimekosea nini. Hata nilipowaambia nina mke Tanzania, nina watoto Tanzania, nadhani hakuna aliyetaka kusikia na wala hakuna aliyejali. Kuna watu tu walijali maslahi yao binafsi, kwa sababu hata kwenye barua ambao walituandikia ya kusimamisha shughuli za huduma, mambo yaliyokuwa yameandikwa pale ambayo siwezi kuyakataa, lakini pengine kwa mazingira ya haki yasingeliweza kusababisha mpaka mimi kutolewa. Mimi nimetolewa nje ya nchi. Mtu anayesema nimekimbia sio kweli, sio kweli. Mimi niliamriwa na niliona nikikataa ile amri huenda maisha yangu yangelipotea kabisa. Yes, na ndicho nilichokuwa na kiface. Niliface pressure kubwa ambayo ningeliweza kufanya mistake yoyote, huenda niliweza kupoteza maisha kabisa. Wangeliweza hata kuniua au nikapotelea kule ambako sikujui. My concern, ombi langu moja kwa Watanzania na kwa mama yangu kipenzi Dr. Suluhu Hassan, ninawaomba Watanzania mniombee. Ninajua mnanipenda sana, kwenye hilo sina mashaka nalo. Tanzania walio wengi mnanipenda sana, japo hakuna mtu anaweza kupendwa na watu wote, ila walio wengi mnanipenda sana na mnajua nawapenda mno kwa vitendo, sio kwa maneno. Nawapenda sana Watanzania. Na toka hii changamoto imetokea, sijaonekana popote, sijaongea popote. Nimekuwa kwenye maficho ya muda mrefu kwa ajili ya maombi. Yes, nimekuwa nikimwomba Mungu na nimekuwa nikimlilia Mungu. Nikiwa nimemwomba Mungu kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa ajili ya Watanzania, pia kumwomba Mungu kwa ajili ya watu ambao wamekuwa wakinitegemea. Let me say this. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye nalisha familia zaidi ya 1000. Miongoni mwa vitu vinanihuzunisha sana, pengine sio tu kwa sababu yangu au kwa ajili ya kanisa. Mimi ninachojua ni hiki. Hapa nimekaa na wewe, wako watu tayari watoto wao wameshaanza kulala njaa. Wako watu tayari wamepoteza maisha kwa sababu mimi sijashika mic na kuhudumu juu yao. Wako watu ambapo wanapoongea wengine pengine wamesharudi kwenye ulevi, wengine pengine wamesharudi kwenye wizi. Kuna watu wengi wamepoteza mwelekeo wa maisha yao. Sasa mimi nimekuwa baba bora sio tu kwa watoto wangu wawili niliowazaa, lakini kwa maelfu ya watoto waliokuwa wamenizunguka. Walikula kwa mikono yangu, wamelisha watoto, wamevaa kwa mikono hii, na nilihakikisha bora hata nirudi nyumbani na njaa, lakini watu wangu, watendaji ambao Mungu alinipatia na alinipa mzigo ule, nihakikishe wale watu wote wamepata 200 300. Kwa hiyo mimi kutokuwepo, manake kuna familia nyingi zinapata shida, kuna watu wanalia, wanaumia, hawajajua kwa kukimbililia na wala hawajaelewa waende wapi. Kwa hiyo we ambaye unanitazama na we ambaye hii video itakufikia, ninakusihi omba kwa ajili ya kazi ya Mungu, omba kwa ajili ya kiboko ya wachawi, omba kwa sababu unaponiombea mimi ni sawa tu na unajiombea wewe mwenyewe. Sasa kuwepo.